Mlilo alikuwa nini na waandishi wa habari wakamuuliza, vipi tunasikia tetesi kwa kuhusu Mafwele inakuwaje? Kwani alijibu? Alipindisha pindisha makona kibao. Oh, eti inasadikika vitabu vinasagika. Sema wewe watu tuone movie za X. Eh? Kwa sababu washamwambia hivi, washamwambia ukifanya shu tunaziachia.
Nani wangekuwa washaitisha.
Sasa subutu. Mlilo akashindwa kuongea, kabaki tu inasadikika, inasadikika, inasadikika. Ongea tujionee pilau sisi, msidi za pilau zitoke kwa wingi.
Hiyo ndio point yao, hiyo ndio point yao. Nyie hao watu wanavyopenda kuitisha ma media yao, mamaiki yao, wangekuwa sasa hivi washaitisha nani media za kutosha, wametamka neno wakiwa na huyo Mafwele. Tena Mafwele muda huo akiongea. Sasa kipindi kile unaona wamekaa kimya, watu wanaongea, watu wanaongea, Mafwele kapelekewa moto, wapo kimya. Amepelekewa moto, wako kimya. Jua kwamba ile jambo ni la kweli. Ile jambo ni la kweli mkuu. Jamaa alipelekewa moto na anaukatikia miti miti baraa. Yeye anakatikia hata watoto wa kike jamani. Wanawake hamjui kukatika, hamjui kukata mauno kama Mafwele. Mafwele anakata mauno, anakata mauno.
Bwana tuache bwana. Ah, hebu cheka kwa mashine na wewe Saudi, mbona mbania?
Saudi jamani, tabia icheke hivyo. Ah, Saudia bwana. Au Saudi umeumia kusikia Mafwele anakata kiuno kuliko wewe. Ngojeni mambo ya sasa hizo video hiyo kwa mfumo wake itakuja isambae tu. Yaani watu hawatavumilia nayo, itakuja tu.
Yeah. Tena CCM, CCM, wewe jiulize, tangu ilivyotokea mapolisi kuuliwa hapa ilivyofululiza na Mwafele ndo akamaliza kabisa biashara kwenda kumkanda, niambie wapi ulisikia mtu katekwa? Hebu niambie, hizi wiki mshai kusikia story yoyote kuna mtu katekwa?
Tulia. Tulia. Anatoa wapi nguvu ya kuteka
Labda mimi naweza kuwa sijui eh?
Anasikia.
nyuma panauma, nyuma panauma huo muda
Niambieni mliokuwa hapa juu. Ndio mjue kwamba sasa hivi vyuma vimekaza, TFF wanapiga kazi.
Yule jamaa jamani. Kiukweli mimi kata mauno kama Mafwele. Kata mauno. Mafwele anakata mauno.
Ngoja tumkaribishe ale nani Alkebulan, karibu jamani, majina Alkebulan, karibu.
Asante. Mambo, habari yenu?
Poa, sisi tuko poa, nadhani mada unaielewa au ni mgeni?
Maana nimeingia sasa hivi lakini nasikia mi mgeni, huwa si ni mgeni katika kupanda leo, lakini huwa nafuatilia sana mada zenu.
Okay.
Kilichonifurahisha ni ile ya Mafwele, muosha uoshwa, hiyo naipenda sana hiyo.
Umeona eh?
Muosha uoshwa.
Ndio hivyo bwana Mwafele ashamkanda sasa hivi anakanda matako
Hapo la msingi kwamba inabidi watu tubadilike, tufikie hatua tubadilike
kabisa.
na watu wafuate kitu ambacho wanapenda. Jana nimefurahi ile nilisikia ile somo la jana kwenye Bible kanisani na lililenga watu fulani. Sasa sijui wanaisikiaje mpaka leo. Maana nimeona comments za watu wengine au vilaza, nimeona comments za watu wengine ambao ni wapenda nchi, nimeona comments za watu ambao ni wafia chama, lakini wengi sana ambao ni wafia chama wanaweseka, hawana mashiko. Ile jambo jana liliwauma sana. Alafu kitu cha pili ambacho nilifurahi jana, ambao watu wangekifikiria na kujitafakari pale walipotangazwa wale viongozi waliokuwepo, wale viongozi wastaafu, sasa Majaliwa, leo utaja wakati Majaliwa tuliposhangilia ile watu ile iliibua hisia nyingine za watu.
Kwa kweli.
Ina maana viongozi ambao wanaongoza nchi kwa ambao kumia wa Tanzania ni wale ambao wamepita.
Sio ambao wako sasa hivi. Hao ambao wako sasa hivi hawatambuliki.
Yaani jana palikuwa raha sana.
Kwa watu wajitafakari.
Ndio hivyo, mwosho uoshwa.
Yangu mosho uoshwa.
Yeye mwenyewe Samia si alijifanya pia kumpiga magongo wakati mwenzake anaelezea kuhusu mauaji yaliyotokea. Samia alimpigana madongo na yeye jana ameenda kwenye himaya yake, kwa hiyo lazima naye amvimbie. Ehe.
Lakini unajua shida, mimi kitu ambacho nakifikiria ni kwamba watu elimu ni ndogo na hawajui wanachokiongea na wanaongea wakati gani. Ndio shida ambayo inaharibu nani ya Tanzania. Watu wako kwenye miemko zaidi, hawajui wanaongea nini, wakati gani, wako na watu gani, wako katika kipindi kipi. Hiyo ni shida kubwa sana yani. Na ni kwa sababu watu wamejilimbikizia madaraka pasi ridhaa ya wananchi wenyewe ambao wanaongoza. Hiyo ndio tatizo hilo.
Kabisa ndugu yangu, ndio hivyo.
Lakini watu endelee kukaza kamba, kazi hapo hapo, tunakurudi nyumba, yani hapo hapo, watu watanyooka tu.
Watu jamani wasione kimya, watu wapo kwenye mikakati na nani na mkae mkao wa kula, kuna linakuja kubwa zaidi.
Ndio hilo ndio la msingi hilo.
Sema sasa hivi watu tumeamua kuwa kama wao, kimya kimya, kwa ndani
Hiyo ndio
kuna lenye linakuja.
wasema mwenda pole ndio mla nyama.
Tutawa surprise, tutawa
Kabisa.
Ukiona
surprise.
Kabisa.
ushakuwa na paka na winda, paka na winda kwanza nalala kabisa, yani kama hayupo vile, akinyanyuka tu anaruka mita 20 mbele.
Wenyewe walituona mwanzo wametuweza.
Unasikia? Yes, Saudi.
Ndio, karibu.
Jana serikali yao sasa hivi unajua wana amani na serikali. Ile tabia ni jana nilikuwa nasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Oya, yaani hawa jamaa sasa hivi wana tetete, maana imefikia hatua sasa hivi wameweka beli nyingi mabarabarani mpaka ni kama kabla tarehe 29. Beli zimejaa sasa hivi mpaka mjiuliza watu kama woga sasa hivi wamejenga kwa nini? Ndio nigundua kwamba hizi harakati zetu za moto ni za moto, wanaogopa, yaani wanaogopa kuliko mchezo, yaani ni kama wanaogopa majini fulani hivi yaliyovuta bangi yani. Umeona? Yaani wa jamaa hawana raha. Alafu kingine sasa hivi ni kama wanakuwa wanafosi sana maaskari wale mapolisi. Wanakuwa wanawaforce sana waijaribu kuingia mitaani, wanakuwa wakikutana vijana wanaanza kuforce kupiga nao stories za kuchekacheka ili kuonyesha kwamba ni marafiki, yani wana ule urafiki. Na wakati sisi tunachojua sisi hakunaga urafiki wa askari na raia wa kawaida. Hicho ni kitu ambacho tunakijua tokea zamani kulingana na zile tabia zao za wao kujionea kama ni miungu. Lakini sasa hivi imefikia tu wanaogopa kiasi kwamba wanaforce kufanya urafiki, kutengeneza urafiki. Yaani ni kama wanaogopa na wao wasije ya mafwele kwenda kukatikia miti, kukata mauno viti miti asije kawakuta. Yaani wanaogopa, wanaforce sasa hivi urafiki na wananchi wa kawaida, tena vijana vijana hao. Sababu mimi jana nakumbuka jana kuna sehemu napita hivi nakuta nani kuna vijana tu wamesema sio tu wanapiga stori zao za mpira tu. Yaani kwa ni mpira tu. Alafu kuna mafande mmoja nani walikuwa wawili. Mmoja kama kapita hivi na misho zake, mmoja kaenda pale. Sasa sijajua kama ndo alikuwa anaenda kuchunguza chunguza sikia wanachokiongelea au ndo nani. Sasa yule afande alipofika pale kawapa salamu vizuri, yani oya, yani sasa hivi wanasalimia hata watu kwa heshima sana, ni tofauti na zamani. So kama zamani walikuwa wanavuka na koromea koromea watu, "Oh, wewe wewe wewe, te jinga, wewe jinga, nyie vijana, jinga nyie, machokora nyie, tokeni hapo." Sasa hivi ni hizo kauli hawana.
Sasa hivi kauli hawana. Sasa hivi ni kwamba